Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa redio Habari Njema, karibu tusikize Injili na tafakari yake. Leo Jumatatu, juma la tano la Pasaka, mwaka C wa Kanisa. Somo katika Injili ya Yohane sura 14 aya 21 hadi 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Neno la Bwana.
Kristo siku ya leo anatutafakarisha juu ya upendo na anasema kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Kristo anawapa wosia wanafunzi wake juu ya upendo na anasema ni katika kushika amri zake ndipo tunapompenda Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba anampenda Mungu wakati huo anavuruga au anapuuza amri za Mwenyezi Mungu. Kumbe upendo wa kweli unakaa katika kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Na Kristo anatuhakikishia kwamba pale tunapompenda yeye atajidhihirisha kwetu wazi wazi na si kwa ulimwengu. Kwa nini kujidhihirisha kwetu? Ni kwa sababu ulimwengu haumfahamu yeye, unatufahamu yeye, anatufahamu sisi. Kumbe basi tunaposema kwamba tunamfahamu Kristo ni kwamba lazima tujikite katika kuyafanya yaliyo maagizo yake. Na Kristo anajua mwanadamu ni dhaifu siku zote, anasema kwamba atatutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni kutukumbusha yale ambayo Kristo ametufundisha, lakini pia ni kutufundisha mengine ambayo pengine hatuyafahamu au kuendelea kutufunulia yale ambayo Mungu anataka sisi tuyafahamu. Kumbe Roho Mtakatifu anayo nafasi kubwa sana katika maisha yetu, nafasi ya kutufundisha, nafasi ya kutukumbusha. Kumbe kazi yetu kubwa ni kumwamini Mungu, lakini pia kuzishika sheria zake, lakini pia kufanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayetuwezesha kuyafanya yote yale yanayompendeza Mungu. Tukiwa mbali na Roho wa Mungu, maana yake tutafanya yale ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapozungumza kuhusu amri za Mungu, tukimpenda Mungu kwa dhati, kwa hakika na Mungu atatupenda na atakaa ndani yetu. Na vile vile tutapenda hata wenzetu, hata watazama katika madhaifu yao, tutawapenda katika ile kweli na tutawasaidia na tutathaminiana kwa yale ambayo yanafaa katika ubinadamu wetu. Leo tujikite katika upendo, tumbe Mungu azidi kuweka ndani ya mioyo yetu upendo wa kweli, na sisi tuudhihirishe kwa kumpenda Mungu na kwa kuwapenda jirani zetu na wale wote tunaoishi nao. Tumsifu Yesu Kristo.